Ya asubuhi. Amina. Anakusubiri wewe, aidha ni saa 4 ama mchana ama ni jioni ama ni usiku, ili upeleke haja ya moyo wako, ili upeleke fadhaa zako, umtwike yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umelala, yeye anashughulikia ule msalaba ambao umemtwika vitu vyako wewe. Ndio kazi ya Mungu wakati umelala. Yeye halali usiku na mchana. Sasa wakati wenzako wanashughulikiwa mizigo waliomtwika Yesu, wewe umetwika kichwani mwako kwenye medulo. Umepata uchungu nayo. Kwa yaani Mungu kwenye ndoa hivi. Saa huyu mbwa kasoro mkia na niona nilikuwa naangalia wapi? Ashakuwa mbwa kasoro mkia. Mpaka na mtusi na Mungu pia hapo mbele yake. Hivi nauliza Mungu swali kama hilo. Eti huyu mbwa. Si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuwa Abigaili anayemsifu mumewe, ingawa hata anajua kama huyu jamaa hafai kabisa, ni Hitler. Umeshasoma habari ya Abigaili? Umeshasoma? Kabisa ukarudia mara mbili. Yule mwanamke mimi amenifurahisha sana. Yaani mimi ni bibovu. Linatokana kila sasa kama anaanza kuwa kama rais. Huyo mke. Na huyo mke. Asante sana. Hao ndugu zake, hao wafanyakazi wa kwake, wanakaa nyumbani kwake, ameshawatia makonde wengi sana. Lakini Abigaili anasema nisamee mimi kwa sababu mume wangu ule ni mume wangu tu jamani, nampenda. Kwenye ile boma ameniweka yeye, bila yeye nisingeitwa mwanamke. Kwa hiyo mfalme, tafadhali sana mrehemu mume wangu mpendwa. Ingekuwa na umekata kibao sasa nasema Anipige mimi, nimwombee msamaha, apigwe hata na yeye, kwa sababu una roho wa Mungu. Ukiwa na roho wa Mungu, hizo ndizo siku moja nitakupa mfano kidogo ambayo nimepata pia. Lakini sijui kama ni maana nimesoma kwenye masuala ya mtandao. Baba akaja kutoka kazini. Kumbe amepita kwenye seminar. Akafundishwa kwamba kile ambacho kinakusumbua inua mbele za Bwana. Mungu apewe sifa. Basi jamaa akaja kwa furaha akasema, yani leo, yani usumbufu leo inua mbele za Bwana. Kaja akamshika mke akamnyanyua. Akamnyanyua tena. Mke akasema, da, aisee, hadi raha jamani, moyo wangu mwe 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 mwe. Anambia mume wangu unanunua tena siku nyingine, anambia waache hebu usiniletee bala zako, lakini nakuinua sababu nakupenda. Mwalimu kasema tuinue mizigo yetu hiyo fadhali. Kwa hiyo yeye alikuwa atendea neno kazi. Mungu awe msaada kwetu. Kama tu jamaa amejifunza hivyo, basi naye inua zako. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Kwa hiyo yeye amekaa usiku ili asubiri wale ambao wameinua mizigo yao kupeleka msalabani kuinjika pale ili azishughulikie. Bwana Yesu apewe sifa. Ili usiku wa manane ili arejeshe yale ambayo ni mema badala ya yale mizigo. Sasa hakuna anayempelekea. Hakuna aliyejikana. Hamna aliyejitwika msalaba wake apeleke huko ambao kuna husika. Ndugu zangu, tukiwa katika hali ya kunungunika, katika hali ya masononeko, tumekonda. Yaani mtu amezaliwa na mama yake na baba yake, kalelewa kwingine, tabia za kwao, alafu anakuja kukondesha hapo nyumbani. Kumbe ingetakuwa umbebe, umpeleke wapi? Pale Calvary. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lazima ufike mahali ujikane. Wapi swali? Wapi swali? Hakuna swali. Aha, twende kwa swali. Majaribu ama mitihani.
Asante. Hebu tufunge hapo hapo kabisa kwenye Yakobo hapo, tufunge Yakobo hapo. Hiyo moja. Hiyo moja. Msoma ngapi mamangu? Yakobo 1:12. Heri mtu yule astahimilie majaribu. Soma tena, soma. Moja. Asante. Huyu ambaye anafungua ameshapata ni wapi tunafungua. Kwa Kiingereza hilo neno astahimilie, Mungu apewe sifa. Anasema the man who does not give up. The man who does not give up. Which means it is continuously problem, but you can't give up. Understand that? Mtu ambaye hawezi kufikia mahali yeye kutahayari, give up, kutahayari. Ina maana linakuwepo lakini tayari yeye kwa imani. Najua vitu vingine huja by faith, huja kwa imani. Shida ya mtu ni kwamba kila unapoona kwamba umepita, unaangalia kupapasa kama unaanza kama nipo bado. Hala. Naamini kabisa kwamba Mungu ameshafanya. Ile ni balaa. Kumbe vitu vingine tunaenda kana kwamba hayapo, lakini yanaonekana. A man who does not give up. Mtu ambaye hayuko tayari kutahayari katika ile mambo ambayo inakuwa kwake ni temptation, majaribu kwake. Hebu soma Kiswahili tena, Kiswahili. Kwa sababu akishakubaliwa ataipokea taji ya uzima. Test. Inaitwa nini? Test. Test maana yake ni kama interview, kumjaribu. Yaani maana yake ikija jaribu kwako wewe na test kama uko still, test kama uko strong, una nguvu, unaweza kuwa na movement. Amen. Unaweza ukawa na movement kama imewekwa barrier. Unaweza ukafika mahali ukaendelea kuwa na movement, ama barrier inaweza kukuzuia. Twende Kiswahili twende. Mimi napenda Kiswahili cha Kiingereza, Mungu apewe sifa. Anasema akishapita anapokea price of life. Price of life. Maana yake anapokea ile hali ya gharama ya maisha ya juu. Bwana awe msaada kwetu. Gharama ya maisha ya juu. Kwamba na ndio swali lako. Kwa nini huwa hatuoni kwamba kuna furaha ama inaondoka? Tumeangalia zile testi katika damu na nyama, wakati mantiki inakuja katika ulimwengu wa roho ili kwamba ifanywe kufasiriwa katika damu. Na lengo la Mungu ni nini? Ama kwa nini Mungu amruhusu ama aruhusu mitihani? Ni ili kusudi amfanye mtu wake kuwa strong. Sasa kwa nini inatokea failures? Tunapata hali fulani ya kusikitika, tunapata hali fulani ya kuvunjika moyo, tunapata hali fulani ya kutahayari, tunapata hali fulani kwamba hii nayo ni mali tu ya makwazo. Mpaka anamwambia Ibilisi, wewe unaga yani, wewe unaga hata huruma kidogo. Juzi la mme, leo mtoto ameugua. Hey, ada tena.
Jamani, kodi. Ibilisi, what is it? What are you expect? Kwani kwa na sasa haitakiwi uongee na Ibilisi, maana yake yeye ameruhusiwa, lakini ruhusa alionayo yeye ni kuweka tu beria, anaondoka. Kazi yako kama umevaa sketi, vuta sketi, piga hatua, vuka beria, songa mbele. Rudia tena. Kama ni la mume, amen. Kwanza usishikwe na butwa. Kwa nini huwa mlokole na mlokole wakipigana mpaka wanaumia sana? Kwa nini huwa wanaumia sana wakigombana? Hey, naongea na watu jamani. Ushajua maana kwa nini wanaumia sana? Nakupa majibu leo. Kwanza hukutegemea kwamba mtu ambaye amempa Yesu maisha, is it possible akafanya jambo hili? Kama tuna huku tunafanya namna hii sasa. Maumivu yanaongezeka. Wewe ungewaza Yuda angemuuza Yesu? Ingetakuwa yeye ndio uamuzi ambao hujamuona. Sasa aliyemuona amekumbatiwa, amelishwa, ameaswa, amefundishwa, wameela mlimani wote. Alafu ni raha kuwa na Mungu jamani, mnawako pamoja, si ndio? Ungetegemea kwamba angeweza kumuuza. Sasa wewe mlokole mwenzio la amefanya anachokufanyia, unashuka na butua kitu gani? Unatafuta maumivu mwenyewe kwamba huyu ni binadamu anaweza akafanya. Kwa kuwa amefanya, na shukuru Mungu kwa sababu nimetambua, nina furaha za maana yake nimetambua kwamba hata mtu aitwaye ndugu katika Kristo anaweza akafanya hivi. So hawezi kuwa beri ya mimi kusonga mbele. Unasonga mbele, shida yako unaweza kushikwa. Unasema ya jamani. Ya Mungu, ya jamani, ya. Ujinga wako. Kama niongezea kidogo. Asante sana. Kwa hiyo mitihani hiyo inayokuja haiji kwa makusudi ya ibilisi kukuzuia usifanikiwe, hapana. Wewe uone Ayubu. Jamaa tu karuhusiwa, kazuia watoto, kazuia ngamia, kazuia kondoo. Mwisho wa siku ikaja dabo dabo. Dabo. Dabo dabo. Kwa hiyo Mungu anakutakia dabo dabo. Sasa shida wewe ufahamu dabo dabo hizo. Lazima unaanza kulialia na kufika mahali kulalamika sana. Alafu jambo hilo linakupita. Swala lako limekaa vizuri. Bi yake? Ndio. Tena akasema to those who love him. Who love them? To those, kwa wale ambao Mungu anawapenda. Kwa hiyo kumbe majaribu haiji kwa wale, kumbe kama majaribu Mungu hakupendi. Sawa? Kama hakuna mitihani Mungu hata hakupendagi. Kwa hiyo lakini kama mitihani ikija, which means Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Ndio kanuni. Kwa hiyo nani ambao mnaogopa majaribu, Mungu niepushe hata wiki nipungue kidogo. Asante. Swali lingine? Ndio. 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 Kwanza dhambi ni nini? Uasi, yani maana yake umeasi kama umeambiwa alo usifungue. Yani nikwambia wewe mke wangu usifungue hiki chumba daima maisha yako yote. Kwa kuwa mimi namfuga chatu. Na chatu huyu ni wa babu. Unafuga damu ya Kristo na nini walikuwa na mama. Sasa siku nimesafiri, mke akaja na ufunguo, ndio nimesahau ufunguo mezani, akaja akafungua akaingia chumbani. Kuta. Amen. Lakini bi yake nikampa chatu unga.
Lakini bahati mbaya nikasahau hata kufunga mlango wa kisingiti, nikarudishia tu. Yeye amekuja hapo kule puru. Amekosea tu mlango akasukuma bahati mbaya. Unaelewa maana ya dhambi na makosa? Kwani dhambi na uovu na nini? Na tofauti gani? Sawa. Kama umesahau umekosea tu kwa sababu kwa kweli ni. Lakini kama ukisema sifanyi ni dhambi. Ila kwa sababu umesahau basi mume wangu mpendwa nimepitiwa. Lakini pia unapojieleza pia ukiweza kifujo fujo balaa zingine jamani, lakini mume wangu jamani nimekosea tu nimepitiwa. Kwa hiyo kauli yako itakufanya mtu akuelewe. Twende kwa swali lingine la kule nyuma. Mamangu, inategemea na rank capacity yako, uwezo wa imani yako. Sababu unabaki kwa jaribu, unaona pia akwambia sikupi lililokupita nini kiasi cha kwako. Yaani huwa adui anajua kwamba kajamaa kajinga jinga tu aka kape tu akadoka tu. Wale ambao wako strong, ningepewa jaribu la mshirika mimi ningefurahi sana. Aka nalishinda tu, sina shida. Ili wale ambao wako strong kiimani wanapewa majitu. Ungepewa mitihani ya wachungaji ama watumishi wakubwa wakubwa, nafikiri ungekufa kabla ya saa. Ndio? Mimi nafikiri kama umpende mimi nampenda. Twende mbele. Yesu asifiwe sana. Ndio. Ndio. Kukumbushana. Yaani unajua maana yake, najua kwa mfano, najua iko kwenye masuala ya kuomba iko hivi ndugu zangu. Lea yuko. Sawa. Anaomba Mungu ampe Prado. Sawa? Lakini vile vile pia Dita naomba Mungu ampe tu gari ya kutembelea Suzuki. Sawa? Lakini pia Ana huyu Ana Ernest anaomba Mungu ampe jumba la kimataifa. Lakini pia Devi anaomba Mungu ampe awe tu ana uwezo wa kula na kunywa. Nadhani nani angeweza kujibiwa haraka? Yes, iko ndani ya uwezo. Lakini Ernest anaomba jumba. Kuna namna ambayo Mungu atamsubiri mpaka akue. Kwa hiyo asiache kumkumbusha. Kuna namna ambayo Mungu anasema sawa, ana hiyo ana yote ni haki yako kabisa mwanangu. Lakini niendelee kukumbusha maana yake pia nikupa saa hii. Utakuja kuoa bure. Kwa hiyo endelee kumkumbusha Bwana. Lakini pia naye Lea naye sasa anataka Prado. Prado yenyewe kupeleka tu garage kama una 50,000. Maana kifaa chake ni gari, si ndio? Nafikiri mwenyewe sasa sijui analipaki wapi. Ukiangalia habari nyumba ya kifahari na Prado na Suzuki tu ya mama huyu kuendea, rais anaweza pia akajibiwa editor. Maana kidogo inaweza ikawa rank imefika mahali imeenda mahali fulani. Lakini pia Lea aendelee kumkumbusha Bwana. Kwa hiyo Mungu huwa sio mchoyo. Lakini endelea kutumilia, nitakupa. Nitakupa.
Kwenda pia mama David akaniambia mpe tu gari, anaanza kuonyesha bei gari katika mpe tu. Nikamwambia lakini mama hapana. Akishika shida sio kwangu, sio kwake, kwangu mimi. Amen. Kwa simpi, nikamwambia aendelee tu kunisumbua sumbua, nitajaga kumpa tu. Si kama swali lako, jibu lako limeingia vizuri. Naam. Sio kwa kusahau. Sasa kumbe Mateo kwamba je, huwa anasahau? Hapana, sio kusahau. Mfano niliokupa sasa huo. Ili isisahaulike ama ili unao sio Mungu anasahau, unaweza hata ukasahau mwenyewe. Wale mangapi bisha alafu mshasahau kiatu. Lakini Mungu amesahau. Sasa enyi wenye kumkumbusha Bwana, msinyamaze kimya. Mwambie tu Mungu, lakini prado yangu Mungu nikuomba Mungu, Bwana usisahau. Msinyamaze kimya mbele zake. Kwa nini? Kwa kadri unavyozidi kwenda mbele za Mungu kumkumbusha, ndivyo anavyozidi kukuza imani yako mpaka akija kukupa sasa haitakuwa majuto kwako. Amen. Swali lingine huku? Ndio. Sawa. Ya bado yuko aware. Hajakurupuka. Kumbe bado, oh yes, mwanangu nakupa. Ngoja kidogo. Ukishakuwa jasiri pale kwenye mlima Sekenge pale, mimi nakupa. Mungu apewe sifa. Ukishakuwa jasiri kwenye jam, kwenye mataa, pa. Ukishakuwa jasiri nakupa. Kila akipigwa honi ataona kama ashuke, akae pembeni mwa gari. Mke wangu ananiambia mimi naacha magari yote yamalizike kwanza, ndio sasa niingie barabarani sasa. Sasa wapi na wapi sasa? Ila akishakuwa anaweza pia hata akaforce kupita bila madhara, Mungu anampa. Swali la mwisho kabisa. Ndio David? Ndio. Ila isikufunge. Sababu kuna kuandaa. Kwa mfano mimi zamani, mimi ambaye nimekuja kuwa real baadaye. Miaka 86 nikamwambia Mungu, Mungu mimi nataka nikija kuoa mimi niwe kwa harusi. Zile siku ile 84. Mimi nataka mimi Mungu nikija kuoa niwe kwa harusi. Mke wangu avae shela, avae crown, na mimi nivae msuti huo. Kwa hiyo Mungu nisikie jamani, mimi sitaki niwe kama walivyoibana, walivyoibana. Kweli mimi sitaiba kwa kweli mke. Mungu apewe sifa. Lakini baadaye tukaenda hivyo hivyo hivyo, sasa sijampa Yesu maisha. Sasa kweli kuvaa msuti kweli. Na mke akavaa crown. Nikasema, oh, hii ilikuwa ndoto zangu za miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo pia isikufunge, huenda pia ukamkamata adui makanwa kwamba ni nini. Unajua Mungu pia anaangalia pia msimamo. Ibilisi pia naye anaangalia msimamo kwamba ni nini msimamo wa Mkristo huyu. Amen. Amen. Kule kwenu ulikolewa mume huo hataki wanawake malile wafanye biashara. Mungu anaangalia msimamo wa mwanamke unayejitambua kwamba nataka niwe mfanyabiashara. Ni kweli hawafanya, lakini mimi nitakuwa mwanamke wa kwanza kwenye boma hili la kina Molel kwenda kwenye biashara. Unaweka msimamo. Alafu unatoka unakuja unakwidwa, alafu unaenda tena kesho. Ndio unakwidwa, unakuja na kesho. Unakwidwa, unaenda kesho Mbauda, unakwidwa, unaenda kesho. Ah, inakolea. Nasema jamani, mwacheni jamani. Kwani kina Petro siku moja walishikwa wakatishiwa. Amen. Katokea mtu mmoja akasema jamani, waacheni watu msiwapige tena. Kama walikuwa na akti habari za injili ya Yesu Kristo wataacha. Lakini kama yuko ndani mwao wataendelea kuhubiri. So akaendelea kuhubiri mpaka kesho. Kwa hiyo msimamo. Kwa hiyo David hatujinyimi pia kuomba yale mazuri, maana yake kila jambo na majira. Nimeoza nikiwa sina hadhi, lakini baadaye Mungu alikuja akanipa wakati na hadhi ya namna hiyo. Ndio ufunuo Mungu amenipa leo asubuhi kwamba nije niseme na wewe kwamba ni lazima uwe na kanuni ya kuwa ndani yake. Lazima kila siku unajua Mungu anamenya ukurasa mpya. Kila Kila siku asubuhi anafungua kwa mweupe, hajaandika chochote kile. Wewe ndio uandike kwa chai, uandike kwa kufagia, kwa kudeki, uandike, uandike, uandike. Kwa hiyo sasa imejaa, peleka. Au mpaka mchana kwa sasa imeingia list fulani, peleka. Haleluya. Mimi kwa kweli hapa nimefikia hapa. Mungu akubariki sana. Nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupike mzigo huu. Asante kwa makofi yao. Mungu akubariki sana. Endelea pia kuombea huduma ya Moshi. Maana sasa pastor pale amesafiri kidogo. Inahudumia mpaka itaeleweka. Mungu awape sifa. Kwa hiyo ombea huduma hiyo pia Jumapili, Mungu aonekane. Mungu afanye tofauti. Mungu apewe sifa. Huko nako ni sehemu ya kupanua mipaka ya huduma. Atukuzwe Bwana majeshi. Kwa hiyo ombea, na pia pale watu wa mkesha wa siku ya leo, tafadhali acheni kulala, acheni kujitoa sababu. Natoa sababu inauma, nini nini, sijui kesha yeye. Hapana, njoo mzee wa kanisa umshukuru Mungu tuweze kuondoka amani. Naomba tusimame tafadhali, lakini pia karibu kwenye mkesha. Amen. Amen. Somo la leo nenda kalifanyie mazoezi, ndio eh? Kafanyie mazoezi.
Asante Shemasi kwa kitunga. Tufunike macho yetu tumshukuru Mungu. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, wewe unayeketi mahali pa juu sana palipoinuka, katika jina la Yesu tuko mbele zako jioni njema ya siku ya leo. Hakika Bwana tumekuona, tumekusikia, matendo yako makuu Bwana tumeyashuhudia. Kuanzia tulipoanza kipindi chetu tumekuona Mungu mtakatifu, umeanza pamoja nasi, tumekuona katika kipindi cha maombi, tumekuona ukifungua watu wako peke yako, mfalme wa amani. Tumekuona ukiwa katika kipindi cha sifa, jina lako litukuzwe. Asante pia kwa ajili ya neno lako zuri jioni ya siku ya leo ambalo Roho Mtakatifu umeweka ndani ya mtumishi wako. Umesema nasi kupitia mtumishi wako Jehova. Tunasema asante kwa sababu tumeyasikia maneno mazuri kabisa jioni ya siku ya leo. Kama Wakristo Jehova tulioko mahali hapa, hakika ni maneno yaliyotufaa sana, kwa sababu ni mazingira ambayo tunayapitia kila wakati siku zote za maisha yetu. Baba, tunasema asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutukumbusha ya kwamba tukutwike mizigo yetu. Ni mizigo mingi sana Bwana siku ya leo ambayo tumeibeba sisi kana kwamba tunaweza, kumbe hatuwezi. Tunakushukuru kwa sababu Yesu Kristo ulitufia msalabani ili sisi tusibebe mzigo hao yote, kwa sababu tusingeuweza. Tunalitukuza na kuliinua jina lako kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto walioko mahali hapa. Kila mmoja kwa kiwango chake ana lile ambalo linamuia katika maisha yake ya kila siku. Basi tunakuja mbele za uso wako tukisema asante kwa sababu siku ya leo umetupa tena nafasi ya kutuambia, wanangu wa mwezi kwa akili na fahamu zenu, bali yale yanayokuja mbele zenu, yanayokuja mkiyatafakari, hakikisheni mnayakimbiza kwangu, maana mimi ndio nayeweza kubeba mzigo mzito. Nasi Baba tunakushukuru kwa sababu tumeendelea kukuona katika maisha yetu, ukitusaidia, ukituvusha, ukitupigania, maana adui kila siku anatung'atia kidole, anatamani kutuangamiza, lakini tuko jinsi tulivyo, sio kwa akili zetu, bali ni kwa ajili ya msaada wako. Jina lako litukuzwe, liinuliwe, lihimidiwe, e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako umemtumia jioni ya siku ya leo, nasi tunasema asante kwa sababu utaendelea kummiminia mafuta yako mabichi kwa ajili ya madhabahu yako, ili siku zote atakapohitajika kutoa kile ambacho kimetoka kwako, e Bwana, kikawe na nguvu ya kuweza kutuvusha mahali tulikokwama na kutuvusha ng'ambo nyingine, Jehova, kwa nguvu na uweza wako. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako kwa ajili ya mkesha wa siku ya leo. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uliye msaidizi, uliye kiongozi, utatawala katika mkesha, na wanao hawatakesha kama desturi, kama kawaida, kwa sababu siku zote hilo tumekuwa tukilikataa ya kwamba hatuwezi kufanya kama Ijumaa iliyopita, bali Ijumaa ya leo hatujawahi kuiona katika maisha yetu, na mambo yake yatakuwa mapya. Tunaliinua na kulitukuza jina lako, mfalme wa amani. Asante pia kwa ajili ya sadaka zetu mikononi mwetu Bwana tumeishika, tunaomba ikubali mbele za kiti chako cha enzi. Malaika katika kitunga Anapokuja kupokea sadaka zetu na yale yote tuliyonena nyuma ya sadaka hizi, e Bwana, zikaje mbele za uso wako, na mara ukaachilie majibu kutoka juu, ili kila mmoja wetu Bwana akapate lile ambalo ameliomba kwako. Asante pia kwa ajili ya kila mmoja wetu tunatawanyika sasa mahali hapa Mfalme. Asante kwa sababu utaenda nasi, kila mmoja wetu e Bwana utamfunika damuni mwako. Nami nakataa roho ya malipizi katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, Mungu uliyetukuka, hakuna hata mmoja ambaye malipizi atamweza, kwa sababu kazi ya adui ni kuangalia na kutafuta namna gani ya kuharibu hata kile ambacho mwana wa Mungu amekipokea. Lakini tunakifunika damuni mwako, tunajiatamia katika mbawa zako zilizo salama, Kristo Yesu. Hakuna hata mmoja ambaye adui anaweza kumpokonya, kwa sababu kwanza Kristo Yesu alishamhakikishia Baba ya kwamba wote uliyenipa hakuna hata mmoja niliyempoteza. Bado tunasimamia katika usemi huo, maana yeye amekwenda kwa Baba kutuandalia makao. Nasi tunakushukuru kwa sababu kila mmoja atakuwa salama damuni mwa Kristo. Kwa utukufu wa jina kuu la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Mungu akubariki, nitakie jioni njema.